Msanii wa Singeli Dulla Makabila ameamua kuvunja ukimya na kumshukia Mwijaku kufuatia ile kauli ambayo ameitoa siku ya leo kuelekea dabi ya Kariakoo, watani wa jadi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club katika ile mechi ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii inayotarajiwa kupigwa hapo kesho tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024. Mwijaku aliulizwa kuelekea mchezo huo wa watani wa jadi dabi ya Kariakoo, karata yake anaitupia wapi? Moja kwa moja Mwijaku alijibu na kusema kwamba endapo Yanga watamfunga Simba, yeye anamweka mke wake rehani, na moja kwa moja endapo Simba Sports Club watafungwa na Dar es Salaam Young Africans, basi mke wa Mwijaku awe mali ya Ally Kamwe. Sasa kufuatia kauli hii imemuibua bwana mdau na mwanamuziki wa Singeli hapa nchini kwetu Tanzania, Dulla Makabila. Yeye amekuja ameandika ujumbe mrefu sana kupitia mtandao wa Instagram akimkosoa Mwijaku kufuatia kauli hii ambayo ameitoa siku ya leo. Dulla Makabila ameandika kwamba Mwijaku kakaangu, tunajua una system yako ya kutengeneza hela, ila kuna muda unavuka mipaka. Miezi kadhaa nyuma nilikuposti na kukusifia sana kwamba una akili mno, ila kwa hiki nilichokiona umekosea kakaangu. Kitendo cha kusema Simba ikifungwa na Yanga Ally Kamwe amchukue mkeo, umekosea sana. Umeshindwa kufikiria kwamba mkeo ni mwanamke ambaye anajiheshimu sana na wala sio sahihi kumwingiza kwenye hivyo vitu, na naamini hata Ally Kamwe pia anamheshimu mkeo, ila umewaza Ally Kamwe atamtizamaje mke wako kama itatokea Yanga ikashinda? Umekosea kaka, muombe radhi shemeji, thamani yake ni kubwa, hukustahili kuongea hivyo. Binafsi sijapenda kwa sababu namuheshimu sana. Hivi ndivyo ambavyo ameandika Dulla Makabila kufuatia ile kauli ambayo ameitoa Mwijaku. Kama hujaisikia kauli ambayo aliitoa Mwijaku, kauli yenyewe ni hii hapa.
Yes, namweka rehani mke wangu. Naambie namweka rehani mke wangu. Mimi hapa. Yanga Simba ikifungwa kesho, waje wamchukue mke wangu na wapa mali yao. Sio kwa penalty. Isiyo kwa penalty. Ndani ya dakika 90. Isiyo kwa penalty. Ndani ya dakika 90. Namweka rehani mke wangu. Simba ikifungwa. Simba jamani, Simba ikifungwa. Si mimi hapa naongea. Simba ikifungwa dakika 90. Isiyo kwa penalty. Ikiwa kwa penalty hapana. Dakika 90. Yanga akimfunga Simba, namweka rehani mke wangu. Na kwenda kuchukua Ally Kamwe amuoe aishi naye wa enjoy kama akiweza. Namkabidhi. Hamna atakayeweza. Wewe sio Simba hii. Simba tuna Debora. Mnamjua anavyokuja kufinya huko. Mnamjua Debora je? Nyie. Hii sio Simba ya kuitolea mfano.
Ukija kwenye upande wa comments bwana, wadau mbalimbali pia wamekuja kutoa maoni yao kufuatia ujumbe huu ambao ameandika Dulla Makabila kupitia mtandao wake wa Instagram. Naiona pia comment ya MC Garabi yameandika kwamba we ni Simba au Yanga, tuanzie hapo. Lakini mwingine ni Lulu Diva amekuja ameandika kwamba katibu wa ndoa za watu sasa umekuwa. Then akaweka emoji ya kicheko alafu akamtagi pale Dulla Makabila, ikionyesha kwamba moja kwa moja ujumbe huu ulikuwa unamhusu Dulla Makabila. Billnass yamekuja ameandika kwamba hapo unaenda kama ndugu wa mke au mkereketwa wa ndoa za watu. Alafu yeye amekuja ameandika eti ndoa za watu da. Dulla Makabila amekuja kumjibu Nenga Mafioso hivyo, kwa sababu pia tunatambua kwamba Billnass yupo ndani ya ndoa, na ndoa ambayo iko strong kweli kweli, haina mbambamba, yeye pamoja na African Princess Nandy. Kwa hiyo yani hapa inaonekana kama vile Dulla Makabila ameona kama Nenga anamtambia hivi kwa sababu yuko ndani ya ndoa. Ndio maana akamjibu hapa eti ndoa za watu da. Mwingine hapa ni Anskana amekuja amecomment ila Dulla. Mtu mwingine hapa amekuja kucomment ni pamoja na huyu Masai Nyeupe, yeye ameandika kataka kuongelea masifa yakizidi unakuwa mpuuzi. Huyu pia amekuja kuandika hivi. Maoni ni mengi kweli kweli, comments ni nyingi kufuatia hichi ambacho amekiandika Dulla Makabila. Moja kwa moja kwenda kwa Mwijaku ambaye ametoa kauli ya kwamba endapo Yanga Sports Club watamfunga Simba Sports Club, moja kwa moja Yeye anamweka rehani mke wake na ataenda kuwa mali ya Ally Kamwe. Maoni yako ni nini pia kufuatia kauli hii ambayo ametoa Mwijaku? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na hii ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media. Tunapewa mashavu na Mama Sabrina Fashion wako mtaa Kaluta Mwanza Town. Ukifika pale bidhaa zote murwa kabisa na maalum kwa ajili ya kuremba maskani yako utazipata pale. Ukishuka posta, tembea hatua kadhaa mbele, mkono wako wa kulia kama unaenda mtaa wa Lumumba, tembea hatua kadhaa tu, angalia hivi mkono wako wa kulia kuna bango limeandikwa Mama Sabrina Fashion. Utapata bidhaa zote na kila kitu kitaenda sawa bin sawia. Bye bye.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la brandi.
Ya kuchora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo nimefuga nywele.